Watu wote tutakubaliana kwamba ucheshi ni hobi ya mtu, na ndio maana kuna watu wao ni wakimya sana, yani wao sio waongeaji kabisa, na kuna watu wao wako wastani, wao sio wakimya sana wala sio waongeaji sana. Lakini pia kuna watu ambao wao ni waongeaji sana, yani ambao ni wacheshi, na hawa watu wacheshi huwa ni wepesi sana kuzoeleka na watu. Na ucheshi ni hobi, wote hiyo tunaifahamu, na ndio maana mtu mkimya sana hawezi kubadilika akawa mcheshi sana, wala huyu mcheshi sana hawezi akabadilika kuwa mkimya sana. Lakini kwa bahati mbaya, ucheshi ni kitu ambacho kinatutafsirisha sisi vibaya, hasa hasa sisi wanawake. Ndio kitu ninachokizungumzia. Wanaume wengi sana huwa wanawatafsiri wanawake wacheshi kama wanawake rahisi sana kuwaingia, kutokana na wanawake wacheshi kuwa wako friendly sana. Yaani wanawake wacheshi ni watu ambao wanatengenezaga mwanya wa kuzoeleka mno na watu. Kwa hiyo ile mara nyingine huwa inapelekea heshima kushuka, yani watu wengine wanaanza kukuchukulia poa. Yaani kuna vitu hata kama tukipingana navyo ukweli unabaki pale pale. Ukiwa mwanamke alafu ukawa mcheshi, kuna namna watu wanakupimia kiwango cha heshima cha kukupatia. Kwa sababu ukiwa mcheshi mara nyingi mtu anakutafsiri wewe ni mtu mrahisi sana, kwa sababu unaweza ukakuta mtu akakuingia kwa stori zozote ukampokea. Na huo ndio ubaya wa mtu kuwa mcheshi. Sasa watu wanapoanza kuwa wanakukaribia, wanapiga stori mbalimbali ambazo pengine wanawake wengine huwa hawapigi, lakini wewe unapiga, si unachukulia ile kawaida kwa sababu wewe ni mcheshi sana. Watu wanaanza kukupimia kiwango cha heshima ya kukupa, hasa hasa wanaume. Na baadhi ya wanaume utakuta kabisa mtu anajisifia, yani yule pale mimi tu sijaamua, yani yule mimi nikiamua yule sasa hivi tu hamna kitu pale, yani kwa sababu tu mtu amekuona wewe mcheshi. Ni wanaume wachache sana ambao waliwahi kuexperience na wakajua kwamba ucheshi sio tabia ya mtu, ni wachache mno. Kuna baadhi ya wanaume walijaribu kuwatongoza wanawake wacheshi ndio walipogundua kwamba kumbe ucheshi sio sababu, kwa sababu walikuta labda hao wanawake wana misimamo mikali, na hao ni wachache sana ambao wanaelewaga kwamba ucheshi hauendani na tabia za mtu, hasa tabia za uhuni. Lakini kuna baadhi walishakutana na wanawake wacheshi na wakawaingia, ikaonekana ni kitu rahisi kuwaingia. Kwa hiyo walio wengi wao picha ambayo huwa wamejijengea kichwani mwao ni kwamba wanawake wacheshi ni wanawake wa rahisi sana. Sasa unajua sisi wanawake waga tunakuwaga wabishi sana. Unakuta mtu akisema ucheshi unakushushia heshima, mtu anasema kwa hiyo ufanyeje? Ni hivi, wakati mwingine huo ucheshi unaweza usikushushie heshima yako wewe peke yako. Utashusha heshima ya mume wako. Watu wataanza kumkadiria mume wako kutokana na wewe vile unakuwa unazoeana sana na watu. Sijui kama unanielewa. Kama unataka kujua kwamba watu huwa wanakupimia wewe kiwango cha heshima ya kukupatia, hebu angalia namna ambavyo watu wanamheshimu mumeo, halafu linganisha ile heshima wanayokupa wewe. Kuna kitu utakinotice. Unajua wanawake wengi sana huwaga hamkai mkafuatilia hili. Kuna watu kipindi yuko na wewe anakuwaga amekuzoea sana, lakini akimuona tu mume wako unaona ghafla ameshabadilika, anakuwa yuko serious nini. Inamaanisha kwamba ule userious ambao anauonyesha kwa mume wako, sasa ile ndio heshima ambayo ilitakiwa akupe wewe. Sasa wewe ulishindwa kuweka mipaka, na ndio maana wewe anakuzoea vibaya. Kuna baadhi ya wanawake wana ushuhuda kabisa kwamba unakuta kuna mtu amemzoea sana, pengine ni bodaboda wake, pengine labda ni watu ambao wanashindana huko karibu kazini. Unakuta kipindi mume wako hayupo, wale watu wanakuzoea sana, mara nyingi wanakupigisha story sijui nini na nini, lakini siku akija mume wako ni kama amewafukuza hao watu. Yaani hao watu wanakuwa wako mbali kabisa, hawakaribii mahali unaposhinda, au wakati mwingine wakija wanakuwa na unyenyekevu wa hali ya juu, yani wanaonyesha heshima kubwa sana. Sasa kile kitu wewe kama ni mwanamke mwenye akili timamu inabidi ukae chini utafakari, kwa nini hawa watu mume wangu akija hawanizoei kama wanavyonizoea? Ni kwa sababu wanajua mazoea wanayokuzoea wewe sio picha nzuri kwa kumuonyesha mumeo. Wanaelewa kabisa kwamba mwanaume yeyote mwenye akili hawezi kufurahia kuona mke wake anazoeleka kiasi kile. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo hao wanaume huwa wanakuzoea wewe vibaya, au huyo mwanaume anakuzoea wewe vibaya kwa sababu ameshakuweka kiwango fulani hivi, yani wewe kuna level ambazo yeye hajakuweka. Sijui kama unanielewa. Yaani watu waga wanawapa watu heshima kwa kuwapanga kwenye level kwamba huyu heshima yake inabidi iwe hivi, huyu hivi. Na wewe unayemzoea sana naona huyu sio mtu ananilia sana. Kwa hiyo kuna anakuweka klasi ya chini kabisa. Sasa unakuta siku mume wako yupo ndo unaanza kushuhudia mbona huyu mtu ana react tofauti na tukiwa na mimi. Sasa ndo ujue kwamba ucheshi ni kitu ambacho kinasababisha mtu kukupimia heshima.
Yaani unaweza ukakataa, lakini huo mfano niliokupa, watu wengi sana huwa mnakiona hicho kitu. Yaani unakuta hata bodaboda wako akikuchukua wewe amekuzoea sana, lakini siku mkapanda wewe na mume wako, utaonaga yuko kimya, amefocus, yuko busy. Hivyo ndivyo ilivyotakiwa yeye na wewe muishi. Haikutakiwa yeye aishi na wewe kwa kukuzoea sana. Mtu yeyote ambaye anakuonyesha kiwango cha heshima sawa sawa na anavyomuonyesha mumeo, ndio mtu ambaye hana lengo baya na ni mtu ambaye hajakupimia wewe heshima. Lakini mtu ambaye akikukuta wewe na mume wako ana react tofauti kabisa na jinsi anavyo react mkiwa wewe na yeye, inamaanisha kwamba huyo mtu alishakupimia kiwango cha heshima, wewe kwake sio mtu wa kuheshimika. Kwa hiyo wanawake, mimi nawaambia ukweli, tunapoweka mazoea na watu tujitahidi sana kujibalance, kwa sababu watu kuna namna wanatuchukulia. Unajua sisi wanawake huwa hatujui kwamba mwanaume anaweza kawa yuko karibu na wewe. Ni kweli wewe unajua ucheshi ni hobi yako, yaani hiyo hatujakataa. Ni kweli wewe unajua ucheshi ni hobi yako na unajua kwamba mimi nimezoeana na huyu mtu sio kwa ubaya, lakini yule mtu huyo mwanaume yeye amezoeana na wewe kwa ubaya, yeye ameshakupima wewe, yeye anaona kabisa huyu ni fala, yani huyu nikimuingia tu sasa hivi huyu tayari. Na kuna wengine hata kwenye vijiwe vyao huko wakikaa wanasimuliana, akikuona tu umepita anasema yani yule mtu yule mimi sijaamua tu, yani pale mwanamke hamna. Kwa sababu ya nini? Ucheshi. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nitawaambia wanawake, tujitahidi sana kujibalance ili tuwekwe katika viwango vya juu vya kuheshimika na watu. Yaani mtu asije akaanza kukuheshimu wewe tofauti na anavyomheshimu mumeo, tayari wewe anakuchukulia poa. Kwa nini hili swali huwa tunashindwa kujiuliza? Na wengine unakuta mume wako akikwambia mimi mke wangu sitaki uzoeane na watu, unakuwa mkali. Unakuwa mkali, unaona mume wako anagubu mno, lakini mume wako anajua kitu anachokwambia ni kitu gani. Wanaume huwa wanaelewa namna ambavyo wanawachukulia wanawake wa aina ya uchangamfu kama wa kwako, na ndio maana anakwambia ukweli. Yaani wewe ukishajua tu kwamba mimi ni mcheshi, jitahidi sana kuwa mtu wa kutokuwazoea watu. Unajua ucheshi unatengenezaga ile namna ya watu kukuzoea sana. Sasa watu kukuzoea sana wanashindwa kuweka ile mipaka ya kukuheshimu. Kuna siku utapigishwa hata stori za hovyo utajikuta umejibu. Hapo ndipo mtu anapozidi kukuweka sehemu mbaya zaidi. Unajua ucheshi bwana, ucheshi ni kitu fulani ambacho kinakudanganya we kuona hamna, mbona ni simple. Yaani we ukiwa mcheshi kila kitu unachukulia simple. Unaweza ukapiga story nyingine, kumbe watu wanakupigisha ile story ili kukupima kwamba wakuweke kwenye level gani. Anakuta unachangia. Matokeo yake mtu anakuweka kwenye level mbaya. Mwanaume hajaongea kitu cha kukuchekesha sana, unacheka unacheka. Yaani mtu anakuona tu hili nalo hili, ni la ovyo. Yaani mimi nawaambia tu kweli. Tutaongea, tutabisha, tutafanya nini? Tutasema waume zetu wanagubu, sijui nini na nini. Lakini mwisho wa siku point iko pale pale. Ukiwa mcheshi, watu wanakupimia kiwango cha heshima ya kukupatia. Yaani hiyo ndo tujue kabisa. Wewe unapokuwa unazoeana na mtu maybe sijui bodaboda, sijui watu unaoshinda nao ofisi moja, sijui watu ambao mmetazamana maduka, sijui kwenye biashara zenu mpo karibu, wale watu wanaokuzoea sana, ukae ukijua wamekuweka kwenye standard za chini. Ndio maana siku mume wako akiwepo, huoni wakikukaribia na kukuzoea kama mlivyozoeana. Yaani unakuta kabisa wanaweka respect kwamba heshima mume wake yupo. Sasa ujue kwamba ile heshima ilibidi wewe ndio upewe. Yaani ukiona tu watu wanampa heshima tofauti mume wako, wanamtreat tofauti mume wako, mume wako ndo anayeheshimika, wewe yani hata uheshimiki. Ulishawekwa kwenye level za chini sana. Ndio maana wanategea mume wako asipokuwepo ili wakuzoee sana. Huyo bodaboda mume wako asipokuwepo anakuzoea sana. Lakini mume akiwepo ana react tofauti. Hao vijana waliokuzunguka mume wako akiwepo wanakuwa kimya, lakini mume wako asipokuwepo wanakuzoea sana, wanakupimia kiwango cha heshima. Yaani hiyo siku zote mwanamke lazima uijue. Na hakuna mtu anayekataa. Mimi nimesema kwamba ucheshi ni hobi, hiyo inafahamika na ni kitu ambacho hakiwezi kubadilika kwenye maisha ya mtu. Yaani mtu ukishakuwa mcheshi, mtu hawezi kukulazimisha wewe uwe mkimya. Lakini wewe ukishajijua kwamba mimi nina udhaifu wa kuwa mcheshi, jitahidi kubalance, ujiwekee mipaka, watu wasikuzoee sana. Yaani wakati mwingine badilika badilika, watu wasiwe wanakuona wewe ni yule yule kila siku wa kuingia wakuzoee sana. Wakati mwingine jitahidi, siku nyingine tu unaamua kuto kuongea kabisa, hata kama unajijua wewe ni mcheshi. Sasa unakuta wewe mtu ukishatengeneza mazingira ya watu kukuzoea vibaya, watu hata watu wako wa karibu wanavyokuona, jinsi ulivyozoeana na watu, wanaona kabisa huyu mtu anadharaulika, hawa watu wanamchukulia poa. Mimi nakwambia tu ukweli. I say, yani ucheshi hautupendezi sisi wanawake kabisa. Na hii inatokana tu na jamii namna ambavyo inatazama wanawake wacheshi. Na wote tunajua ni hobby. Of course hata mimi nayeongea hapa pengine ni mcheshi, lakini najua kwamba ucheshi ni kitu fulani ambacho kinasababishaga mtu kukupimia heshima. Mimi najua.
Najua kabisa kwamba watu wanatupimia heshima kutokana na viwango vya mazoea tulivyojijengea nao. Kwa sababu mimi nasema tu ukweli, hakuna mtu ambaye anatakiwa kukutreat wewe tofauti na anavyomtreat mume wako. Kwa nini wewe anakutreat hize? Shida iko wapi? Kama unaheshimika, kwa nini wewe anakutreat hize? Kwa nini mume wako akiwa unaona kabisa respect inakuwa hapa, watu wanapita tu kwa mbali, hawakukaribii? Ndugu yangu, hapana. Kuna kitu hakiko sawa. Kuna point imekosekana kwako. Kuna password wewe umeruhusu watu wazijue. Yaani wewe umeacha watu wakuvukie mipaka, wanaona wewe huna mipaka, hujajiwekea mipaka ya kuheshimika. Kwa mimi nakwambia tu kitu kimoja. Ukiwa mke wa mtu, lazima ujue kwamba kitu unachokitengeneza ni kwa ajili pia ya mume wako. Usije ukafikiri watu wanapoanza kumtreat mume wako kwa kumheshimu kuliko kukuheshimu wewe, wanamaanisha wanamheshimu. Yaani ni kweli wanamuonyesha heshima, lakini wanamuona ni fala sana mume wako. Kwa kuwa na mwanamke wa namna yako, wewe ni mcheshi usiye na mipaka, kila kitu wewe unachangamka. Mtu yeyote wewe unamchangamkia. Watu wanajua kabisa wewe ni mwepesi kuingilika. Yaani watu wakisha kuona tu wanaona huyu mtu hamna kitu. Na naomba niwaambie kitu kimoja. Moja kati ya kitu ambacho huwa kinawapelekea watu kusaliti ndoa zao ni mazoea pia. Yaani watu hicho ndio huwa mkifahamu, ni mazoea. Yaani hakuna kitu kibaya kwenye maisha yako kama mazoea. Unaporuhusu mtu kukuzoea sana sana, iko siku utafika sehemu ambayo hukuwahi kutarajia. Na mtu anayekuzoea mara nyingi, yesi anajua yuko pale kwa ajili gani. Wewe ndio hujui kwa nini huyo mtu anakukaribia sana wewe. Yeye anajua ana ajenda gani ya kukukaribia wewe. Siku utakayokuja kujua kwamba huyu mtu alikuwa na ajenda gani ya kunikaribia, labda ni wakati mume wako amekukamata na ndoa imeisha. Kwa sababu ukishazoeana na mtu, hata anapopelekea wewe kuanza kusaliti, pengine hata usijishtukie kwamba unafanya kitu gani. Siku ukiachwa ndio utakuja kuungana na mimi kwamba mazoea ni sababu mojawapo ambayo huwa inapelekea watu kufanya usaliti kwenye mahusiano yao. Unaruhusu watu kukuzoea, wanaanza kukuvukia mipaka. Wanakupimia kiwango cha heshima cha kukupa, hatimaye wanaanza kukuingia na vitu vingine ambavyo hukutarajia. Na mwisho wa siku mtu ukishakuwa unaruhusu sana watu kukuzoea, ni mtu ambaye huwa unaanza kushindwa kuweka mipaka. Yaani hakuna watu ambao wanashindwa kujiwekea mipaka kama watu wanaoruhusu kuzoeleka. Yaani wewe ukiwa unaruhusu kuzoeleka na ukawa hujitambui, wewe utashindwa kuwawekea watu mipaka. Mimi nakwambia kuwa mcheshi ni kitu kibaya. Yaani ni kitu ambacho kinatuweka kwenye upande mbaya, hilo lazima tukubali. Sasa sawa, ni hobi. Lakini kumbuka kujiwekea mipaka. Mtu asikuone sasa kama wewe sasa ndio huyu hamna kitu. Yaani ifike tu mahali mtu ajue kwamba pamoja na kwamba wewe ni mcheshi, bado una misimamo yako, bado una heshima zako binafsi. Mtu asianze kukuvukia wewe mipaka. Unaweka wewe mwenyewe viwango vya kuheshimika. Ukishaona tu mtu anakuzoea sana, mweke pembeni. Yaani mimi nawaambia ukiwa mcheshi, jitahidi sana wale watu wanaoanza kukuzoea ukaona huyu sasa ameshaanza kunizoea na niona mimi kama bibi yake, mweke pembeni. Aonage tu hutaki tena mazoea naye. Hivyo ndivyo unavyokuwa unajifungia mipaka. Mtu anajua kwamba kumbe yule mtu hata kama ukimzoea kuna kiwango ukivuka tu wewe na yeye urafiki umekwisha. Na niwaambie tu ukweli, msipende kuwa na ukaribu na wanaume. Wanaume wana akili mbovu sana. Yaani hawa wanaume hao wana akili mbovu. Yaani wewe mume wako anapokuambia mke wangu acha mazoea na watu, unaweza ukaona kama vile anakuonea. Lakini mimi nakwambia ukweli, mume wako anajua. Wanaume wanawekaga wanawake kwenye standard kutokana na urahisi walionao. Yaani wewe pengine sio muhuni wala hata hana experience ya kukutongoza wala hamna chochote, lakini tu ile hali ya kuona vile anaweza kukuzoea kwenye hiki, kwenye kile, kwenye kile, yeye anakupimia standard. Yaani kuna mwingine hajawahi hata kukutongoza, maskini ya Mungu, lakini yeye kwenye akili yake anaona wewe ni mtu wa sehemu fulani, kuna fungu amekuweka. Yaani hata kama hajakutongoza, yeye tayari alishakupimia kiwango cha heshima ya kukupa. Kwa hiyo kuna upande fulani alishakuweka. Na hakuna mtu anaweza akamtoa kuamini. Yaani yeye anakuonaga tu wewe ni mtu fulani simple. Yaani anajuaga tu kukupata wewe ni sawa na kumsukuma mlevi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kweli wanawake, tunapojenga mazoea na watu kutokana na ucheshi wetu, tukae tukikumbuka hili kwamba hao watu tunaozoeana nao hawatuchukulii kama vile sisi tunavyowachukulia wao. Yaani wao wanatuona sisi ni watu wa ovyo sana kuliko tunavyofikiria. Yaani ameshakushusha, amekuweka standard ya chini. Ndio maana unaona kwa mume wako ana act tofauti. Mtu akianza tu kuact kwa mume wako tofauti, ushadharaulika. Yaani hilo lazima ulijue. Kwa hiyo mimi nawaambia tu kweli wanawake, wakati mwingine mume wako anapokuambia mke wangu jibalance, acha kuzoeana na watu, anakwambia kwa mazuri tu, kwa sababu hata wewe siku moja ukija kujua hao watu wanavyokuchukulia, hata wewe utajisikia vibaya. Ni sawa na wewe sasa hivi unaishi tu vizuri, halafu wao unaoishi nao vizuri umezoeana, mmoja aje akutongoze, ndio utaelewa kwamba aha, kumbe hawa watu wananiwekaga mimi sehemu fulani.
Kumbe huyu bodaboda alishaniweka mimi sehemu fulani. Kumbe huyu kijana alishaniweka mimi huku. Hiyo lazima muijue. Kwa hiyo na mimi nawaambia tu kweli wanawake, ucheshi ni hobi. Hakuna anayepingana na hilo. Na hakuna mtu anaweza kubadilika katika hobi yake, lakini jitahidi kujiwekea mipaka. Watu wasije kwa kuzoea sana wakaanza kukuvunjia mpaka heshima. Haifai. Kwa hiyo jitahidi sana kuwaweka watu pia kwenye standard na wewe. Mtu ukishaona anakunanilia sana na kuzoea sana, mweke pembeni. Mweke pembeni kabisa na maisha yako. Kwa sababu dharau ni kitu ambacho kinafika mbali, kinafika mpaka kwa mume wako. Huyo mtu akikushushia wewe heshima, haishi kukushushia heshima wewe mpaka mume wako. Ndio unaona mume wako anamuonyesha heshima kubwa, lakini moyoni wanamuona ni fala, kwa sababu wewe mke wake ukiwepo unawazoea sana. Kwa hiyo mwanamke, nikwambie kitu kimoja. Jipime. Je, hao watu wanaokuzoea wanavyoishi na wewe ndivyo wanavyoishi na mume wako? Ukiona tu anaishi tofauti na mume wako, tafadhali sana rudi kwenye akili zako, jiwekee mipaka. Tayari hao watu wanakuweka wewe standard za chini. Yaani hicho ndio kipimo kikubwa ambacho inatakiwa ujipimie kwamba heshima ambayo mume wako anapewa na wanaume wengine ndiyo ambayo unatakiwa wewe upewe. Ukiona tu ile heshima imekuwa iko chini, jitafakari. Na wakati mwingine wewe heshima kwako inatakiwa izidi kuliko ile ya mume wako. Ujue mume wako wao wale ni wanaume wote, ni jinsia moja. Kwa hiyo wale wanaweza akawa hata watani, lakini wewe sio mtani kwa wanaume wengine, sio mtani. Kwa nini wewe ionekane unazoeleka kuliko mume wako? Kwa nini wanamtreat mume wako kwa respect kuliko wewe? Shida iko wapi? Kwa hiyo mimi nawaambia tu kweli, wakati mwingine kaa chini ujitafakari, hivi mimi hawa watu niliozoeana nao tunavyoishi mimi na wao ndivyo wanavyoishi na mume wangu? Ukiona tu kuna tofauti, rudi nyuma, kaa chini, anza kujiwekea mipaka. Ushashushwa sana na hao watu. Standard yako iko chini sana, yani wamekuweka wewe ni standard ya low quality kabisa. Yani wewe ni mwanamke ambaye wanaona kabisa hupaswi hata kupewa heshima hata kidogo, kutokana na wewe kushindwa kuweka mipaka. Kwa hiyo mimi nawaambia tu kweli, tutakubaliana kwamba ucheshi ni hobi, lakini tutakubaliana kwamba ucheshi pia huwa unasababisha watu kutupimia heshima za kutupatia. Yaani hilo hata ukatae, hata useme mimi tumezoeana tu, mbona tunaishi, yaani hakunaga. Hakunaga. Tena mimi nimekuja kugundua sisi wanawake uelewa wetu uko chini sana. Yaani sisi hatuwaelewagi wanaume hasa ni watu wa namna gani. Lakini mimi nakwambia ukweli, acha kupuuzia vitu useme eti mimi mbona tumezoeana na hamnaga kitu wanachosema. Wanachokufikiria watu we hujui. Hujui. Watu wamekuweka standard fulani. Yaani lazima hiyo uijue. Kwa hiyo wewe kataa, ukubali ukweli utabaki kuwa pale pale. Ukiwa mcheshi sana pasipo kujiwekea mipaka, watu wanakupimia kiwango cha heshima ya kukupatia. Kwa hiyo mume wako anapokuambia mke wangu punguza mazoea na watu, jishikilie, usije ukafikiri mume wako amechanganyikiwa. No, analinda heshima yako. Anataka wewe uwekwe kwa wanawake wenye standard ya juu, watu wa kuheshimu. Anajua kabisa wewe ukiendelea kuwa hivi waluwalu hivi unazoeana na watu, watu watakushushia wewe heshima yako. Kwa hiyo mimi nakwambia tu ukweli, wewe ni shauri yako. Wewe ukisema mume wako anakubania, nikiongea tu ananifokea, ukaona kama mume wako amechanganyikiwa, shauri yako.